Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa unaitembelea hii channel hapa inaitwa Ga Power TV. Mbele ya screen ya kamera zetu nipo na Young Fix. Tunaishi naye kimuziki, lakini pia tunaishi naye kuhusiana na masuala ambayo pengine unaweza ukawa ulikuwa hawayafahamu nyuma ya pazia. Habari yako?
Salama blaza.
Show show.
Nashukuru Allah.
Ukimya kama pande zote mbili hivi kwa upande wa muziki, lakini pia kwa upande wako uhalisia wake ni kama unaonekana mkimya mkimya hivi, mpole.
Kwa upande wangu waga ni kawaida yangu, na kwa upande ya muziki ni kuvumilia, tunavumilia.
Unavumilia kama mfano kitu gani?
Unajua kwenye muziki kuna mambo mengi, kwa ukitaka kufanya kizuri inabidi kwanza utie uvumilivu, usikuwe na pupa na kazi. Ndio.
System gani ambayo labda pengine unaweza ukawa umeshakuwa nayo mpaka sasa kuhusiana labda na uvumilivu ambao ulionao?
Ya, unajua sisi ni watu ambao vitu vyetu waga vinaenda na secret sana. Kwa hiyo so kila kitu ambacho nitafanya mimi au nitapanga mimi nizungumzie kwenye media. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kama sheria ya kundi.
Ya, kwenye sheria afu kuna mtu binafsi, kuna kundi afu kuna mtu binafsi. Na kuna mipango yangu ya mtu binafsi afu kuna mipango ya lebo kama lebo. Ndio.
Sawa, tukiachia mbali masuala ya lebo, twende sasa kwa upande wako wewe kama mtu binafsi. Watu wanasema kwamba toka Young Fix achukue mke, achukue jiko, mpaka sasa kidogo ni kama amekuwa na kaukimya fulani hivi, hana zile shamra shamra za sana kama zamani. Hii pia unaamini katika hilo au?
Oh, cha kwanza ni kweli. Cha kwanza ni kweli kwa sababu unajua ukishachukua mke tayari ushakuwa wawili, majukumu yashakuwa watu wawili. Alafu ukiangalia tena mke wangu amejifungua, kwa majukumu ya watu watatu. Lakini sio eti ni kitu ambacho kinaweza nifanye eti mimi nikae kimya kwenye muziki, hapana, no. Sema tu ni vile watu wakishajijengea maneno waga ndio hivyo tu. Ila kukaa kwenye kimya kwenye muziki ni tuseme ni kuvumilia, tunavumilia matunda, so kila kitu sio cha kuongea na kila muda sio kwa kupanda mtandaoni na sio kila muda kufanya kazi. Kuna muda mwingine tunasubiri. Unaweza kufanya kazi ikafanya vizuri, ukafanya nyingine ikakosa kufanya vizuri. Kwa unaangalia kipi ambacho nitafanya ili niendelee kufanya vizuri zaidi.
Miongoni mwa vitu ambavyo pengine unaweza ukawa umekutana navyo mpaka sasa na ukajifunza kuhusiana na kazi zenyewe ili uja na cha kwako ambacho ni cha kibinafsi ni kitu kama gani?
Cha kwanza ni maneno. Maneno ya watu waga yananifunza mengi. Ukisikia mtu anaongea hivi, mwingine anaongea hivi, utapata point tu ya kufanya. Ndio.
Hujawahi labda kupata funzo lolote kutoka kwa msanii ambaye pengine unaweza ukawa upo naye kwenye game tofauti labda na follow ambaye mpo naye sana?
Wapo wengi tu.
Kama kina nani?
Sisi naweza nikataja kwa majina, lakini wapo wengi ambao mtu naweza nikafanya, nikifanya kama ule naweza nikafika hapa, au nikifanya kama ule naweza nikafika hapa.
Pengine ukimzungumzia inaweza ikawa labda inampa motisha pia ya kuendelea kufanya kazi na pengine labda akakutafuta hata angalau mkafanya chochote kitu.
Sio eti kuchukua idea ya mtu au kufanya kitu ambacho kupenda kitu ambacho anakifanya mtu ndio nikani ninamzungumzia, hapana. Ya, ndio.
Sawa, na ni miongoni mwa wasanii gani ambao labda pengine ukitazamaga kwa hapa kwetu kwa sasa hivi unaona kwamba huyu hapa angalau anapambana hivyo yani?
Oh, kwanza napenda anavyopambana J Pro, nani Malvo Dede anapambana, kuna wapo wengi tu.
Kama watatu hivi ambao kabisa ni top 3 ya kwako ambao unaona hawa hapa wasanii wetu wanapambana, licha ya kuwa sio washikaji zangu au labda licha ya kuwa ni washikaji.
Na lebo hao.
Ndio, tukiachia mbali masuala ya lebo ya upande wenu,
Wapo wengi, kuna Bido Bido, kuna pia Vibration nao wanapambana. Ya Malvo wanapambana. Wapo wengi tu, ila hao ndo watatu wangu hao.
au ndo wasanii wako au labda ndo kuna wasanii kama wawili hivi na timu moja ambao kwa upande wako unahisi kwamba ndo wanapambana pengine. Mimi naamini mpaka sasa kuna wale watu ambao wanaangalia angalia mitandao wanakutana na vitu tofauti tofauti. Pengine akatokea mtu ambaye pengine sio upande wenu akawa upande wa pili kule, kwa mfano kwa kina Nyago akazungumza, mbona kama hajamtaja Nyago, kwa nini? Kuna bifu au ipo vipi?
Amna hata Nyago naye anapambana. Anapambana kabisa.
Au labda ulikuwa umemsahau
Sasa unajua mambo mengi, unajua mambo mengi kichwani brother, tunawaza vingi. Kwa sometimes sikumkumbuka kwenye kuongea nikamsahau. Ila naye anapambana kabisa. Ndio.
wenye upambanaji wake. Sasa pengine unaweza ukawa umeshakutana na kitu ambacho umejifunza au
Vipo vingi. Vipo vingi kama tuseme kuhamasisha watu kupenda kitu, ndio ana focus kwa hilo. Yaani kitu hata kama sio kizuri anakuforce upende, ya kipo.
hivi wago na mawasiliano naye au
Sio mara kwa mara. Kuna muda nawasiliana naye na kuna muda no.
Hakuna njia, yani ndio hivyo tu. Kuna muda nawasiliana naye na kuna muda ambao sio sikuwa naongea naye. Kwa hiyo tena natokeaga yeah.
Na mkiwa mnaongea labda mnakuwa mnaongea masuala gani haswa?
Mimi nikianza ongea naye waga inakuwa ni kazi, ushauri tu kwenye kazi. Yeah, waga tunapeana ushauri, ananipa ushauri na mimi nampatia ushauri, au tunapana hongera kwenye kazi basi. Hakuna kingine ndio.
Ila kwa kuwa mkweli hapa hujampa ongea. Hii it's my time mfano.
Ya sijaongea naye.
Na takriban kama muda gani hivi mfano muongee naye?
Toka kama miezi kama sijui kutoka wanatoa ile nyimbo yao ya watu wote kama ile kama anatuona ile.
Anatuona.
Ndio mpaka hivi.
Karibia mwaka, nafikiri ni mwaka sasa hivi na miezi.
Karibia miaka sasa mpaka hivi atuongea naye kweli.
Sawa bana, nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe, lakini pia nikatamani nipate chochote kitu kutoka kwako kuhusiana na masuala ambayo watu wanakuwa wanazungumza sana kwenye kulinganisha Follow na Nyago. Hii pia natamani tuizungumze kwa sababu wewe ni upande mmoja kwenye timu ya Follow. Unapoona labda watu wanamlinganisha Nyago na Follow, kwa upande wako unakuwa unapata picha gani, na inakuwa labda inakuumiza kwa kiasi fulani au labda unahisi kwamba hawatakiwi kulinganishwa?
Cha kwanza ni vizuri. Mimi sisemi eti ni vizuri, sisi sema hawawezi kulinganisha au wanaweza kulinganishwa. Mimi nasema tu ni vizuri kwa sababu ni mojawapo ya kupush muziki wetu hapa. Yeah. Pale wakilinganisha waga kuna mvutano kwanza wa mashabiki. Na wingi wa mashabiki unakuja. Pia kuna shamra shamra za kimuziki hapa kwetu. Ndio.
Unahisi labda kwa upande wa watu kumlinganisha Follow na Nyago, nani ambaye kidogo anakuwa kama anafaidi hivi?
Mimi sasa nikajua maana kila mtu anafanya kazi zake na zinaenda. Yeah, kuna muda kazi zinaenda, kuna muda kazi haziendi, kwa wote wanafanya vizuri.
Pengine kimtazamo sasa, kwa kuwa free, yani kwenye kuzungumza ya kutoka moyoni sasa, miongoni mwa watu wawili ambao wanalinganishwa kati ya Follow na Nyago, ni msanii gani ambaye anakuwa na faidi labda kupitia msanii mwenzake? Kwa kuwa wazi tu, si kitu cha kawaida hichi, kwa namna ambavyo labda unaona kimtazamo.
Wote wanafaidi bro. Toka kwa walipotoka huko, kuna mara huyu anazima, huyu anakuwa mkubwa, huyu hivi, yani watu wanafaidi, wanapush mwenzake, wanainuana hivyo na hivyo. Waga ndo muziki wao unakuaga.
Unahisi labda kutokana na upepo ambao uliopo mpaka sasa watakuja tena kufanya kitu ambacho ni cha watu wawili kwa wakati mmoja, kama kupushiana?
Mimi si nikafahamu bro, unajua ni mambo ya kazi, afu kuna kazi inatokeaga. Oya nyie fanyeni kazi nyie wawili. Wanafanya. Kwa hiyo yote inawezekanaga kwenye maisha. Mimi sasa nikajua mambo ambayo yanakuja mbeleni. Mimi sio Mungu ndio.
Sawa, kwa kipindi hichi ambacho Follow ametoka hapa na kujielekeza town, ni kama umeachwa, sijui kuachwa, sijui tuseme labda umebaki kwa kupenda kwako, hii ilikuwaje kwa?
Oh, mimi ndio nilipenda nibaki. Nilipenda nibaki maana kule tulikuwa tunapanga twende wote. Na kuna kazi ambazo tulikuwa tunafanya lakini hatujafanya kisa nini mambo ya libanana ya store wakati tulitoa mapema, ila tukiwezekana tunaweza tukaenda tena siku hizi. Ila mimi nibaki kisa ni mtoto alikuwa anaumwa.
Kule kuna project ambazo mnazifanya.
Ya kuna project ambazo tunazifanya nyingi tu.
Collab au
Sote hivi ya kuongelea bro. Ni project tu ambazo tunazifanya ziko nyingi.
kwa mnataka kuja na mabomu? Kuna project za maangamizi.
Sote za mangamizi yani ni project zetu tuseme. Ni project zetu ambazo tunazifanya kule. Kama ni za kimziki watajua, kama sio za kimziki watajua, lakini ni za kazi.
Kuna kipindi fulani uliwahi kudokeza kuhusiana na pikipiki, tutakuja kuzungumzia hilo baadaye kidogo. Lakini twende kwanza kwenye hapo hapo. Sasa hivi Follow amekuja, lakini pia amekuja tofauti na mpinzani wake. Watu walitegemea labda Follow akija sasa, maana anakuja baada ya Nyago, kutakuwa na kitu ambacho pengine kitaibua kama misafara hivi za watu au labda kitaleta vibe. Nahisi wewe ndio una karibu naye na mnakuwa mnaongea mara kwa mara. Kwa nini unahisi labda Follow hajafanya kama alivyofanya Nyago au labda hajafanya kupitiliza na kile ambacho amefanya Nyago?
Follow hajaja. Follow amekuja kutembea, hajaja eti amekuja no. Eti hajaja eti amemaliza kule, hapana. Amekuja kutembea, kuna vitu ambavyo vimemleta huku na haswa sasa hivi tunajua kambini kwetu huko. Amekuja kupokea tuseme. Baada
Kwa bado ataenda alafu ndo arudi sasa.
ataenda, tutaenda sio wote. Mimi kipindi kile sikuenda kwa sababu mtoto wangu alikuwa anaumwa. Nani na ilikuwa tu mimi nilikuwa sijakuwa wa kwenda muda ile. Nilikuwa sijakuwa wa kwenda, lakini sasa hivi nimekuwa wa kwenda maana nimekuja tena, wamekuja kupokea afu wamekuja kunichukua mimi. Ndio.
Kwa mtaondoka alafu ndo mnarudi sasa rasmi.
Asante.
Washindwe.
Ikiwezekana tunakuja kwa shindwa na ikiwezekana tunakuja kimya kimya afu watu watajua. Shangaa tushakuwa humo tu.
Kwa nini labda mnakuwa watu wa kimya kimya?
Bro, si wanakwambiaga watu wote hawafanani.
Usipende kufanya kitu ambao mwenzako amefanya alafu na wewe uje kufanya, no. Kwa sababu mwenzangu amefanya eti amekuja na bodaboda na amejaza mabodaboda sijui, alafu na mimi nije vile, no. Kila mtu wao tuliambiwa tofauti sana. Ndio.
Sawa bana, tuzungumzie kidogo kuhusiana na pikipiki. Uliwahi kudokezea kwamba pengine pikipiki yako inaweza ikawa itakuja hivi karibuni, lakini zile story ni kama zikawa zimepotea potea hivi, sijui wewe ndio umezipoteza au labda ilikuwaje, kwa kutuambia kwa machache.
Cha kwanza tunajua wazazi ambao tunaishi nao waga wanapenda faida mbele kuliko hawajui maisha ya usta wazazi wetu sisi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mpango wa kununua bodaboda ya kutembelea kawaida kama, lakini mzazi aliniambia no, why ufanye kama hivi afu wewe unajua umeshaoa. Akaniambia vitu vingi ufanye kama wenzako wanavyofanya, kisa ustaa wenu hivi na hivi, inabidi ufanye hivi. Lakini zile hela mzazi amechukua akanunua bodaboda nyingine ya kwake ya kubebana, ndio. Yaani kwa mimi nikakosa tena ule muda hela zingine za kununua, eti ninunue bodaboda tena ya kutembelea. Kwa hiyo nikamwa ipite hivyo, alafu nikaona vya mabodaboda vishakuwa vingi, nikaona basi. Hiyo ndio hivyo.
Ilikuumiza kwa namna fulani au?
Iliniumiza maana mimi nilitaka ni trend na bodaboda yangu. Lakini wagola wanakuta wazazi wetu wenyewe wa madini dini ya Kikristo huko, kwa mambo mengi ya kishamba shamba, kwa tunachukulia tu hivyo, tunaona ni dini ni maza, tutafanyeje?
Kwa sasa hivi labda plani ni ipi ya kuja na kitu chochote ambacho labda pengine unaweza ukakionyesha kama msanii angalau watu wakakuelewa?
Nikisafiri nikija nitakuja na kitu ambacho kitawashangaza sana. Ndio.
Kikubwa cha kuonekana au labda pengine hata mtu anaweza kakiweka mfukoni, mfano kama simu nini.
So simu tunazo. Shida ni vitu vingine tofauti na simu. Kinawezekana kikaja kikubwa cha kuweka mfukoni na kikawa kikubwa cha kuweka hadharani watu wakaona, yani kivyovyote hivi. Ndio.
Young Fisi anakuja kuwatambia kuna kanamna fulani hivi watu wanakuwa wanakulinganisha na Bob yule wa Nyago Man, kwa kuwa upo upande wa follow kidogo unakuwa kama ni namba 2, sijui ni mkono wa kushoto au wa kulia, wewe ndio unajua wa follow. Lakini pia yule anakuwa anaonekana kama sijui ni mkono wa kulia au wa kushoto wa Nyago. Wanakuwa wanakulinganisha. Ukimwona labda mtu anazungumza kwamba yule Young Fisi anaweza kawa level moja kama na Bob, unampokeaje huyo mtu?
Brother, huyu ni mashabiki. Tunasema ni mashabiki. Sisi nikakataa mashabiki kitu ambacho anaongea, lakini brother ukiangalia mimi kwanza, mimi tuseme kimimi kwanza brother, tuseme kimtaani, twende ki sehemu nyingine bro, najulikana sana.
Mtandao
Kimtandao tuseme twende nani nje ya nchi, twende wapi brother, mimi tuseme tu yani ni mazoea tu ya watu wanazoea kuongea. Ukiona mtu si Bugatti na Nyago analinganishwa kwa nani, Nyago na mtu fulani, inabidi walinganishe mimi na yule mtu wake mwingine. Lakini brother, mimi ni mtu ambaye sidhani
sio level zako Bob.
tuseme yeye amefanya hiti moja ya kwake, si ndio hivyo? Alafu ukiangalia Samu naye amefanya hiti moja ya kwake. Yaani vile na mimi namlinganisha kama na Samu, labda Samu anaweza kumzidia, maana siwezi sijua kama anaweza kulinganisha na Samu, maana Samu tuseme tu Samu hajafanya kazi nyingi, lakini Samu ni mkubwa brother. Tukisema tu wawatie hapo wafanye kazi wawili hapo, sijui Bobo, sijui Samu, sijui kama anaweza kaingilia Samu. No.
Bob anaweza kakimbia.
Ni sio kukimbia brother, kukacha. Nakwambia Samu ni mkubwa, sema tu hajafanya kazi nyingi, ila Samu ni mkubwa sana, sana.
Neno moja kwa mtu ambaye labda anakulinganisha na Bob GM, aache mazoea au afanye kitu gani?
Namwambia tu ni maneno ya mashabiki tu yanakuaga tu siku zote. Sisi nakataza shabiki kufanya kitu ambacho kusema kitu ambacho anajisikia, hapana. Lakini brother, ukiangalia Bobo kazi ambayo ashafanya na mimi kazi ambayo nishafanya, au kujulikana kwangu, ukienda hata DRC, sijui Kenya wapi huko, hata humu kambini tukisema eti nitembee tu hapa, alafu na atembee, kuna baadhi ya watu hawamfahamu, lakini mimi najulikana sana, tuseme sana tu. Maana mimi ni mtu wa zamani sana. Mimi yeye bado ndoa anatoka kwa uchipukizi, mimi nilipitaga toka zamani, lakini nashangaa tena humu kambini wananitia kwenye machipukizi, alafu chipukizi nishagombania tunzo ya chipukizi mara tatu. Ndio ushangaa lakini naonaga tu shida mimi sisi wanapongoa watu wage watu wa mdomo sana, no. Tunafanyaga tu kazi zetu. Waka si hatulazimishi watu wapende kitu chetu. Waka kinapendwa tu. Tukifanya kitu kinapendwa, lakini wengine waka wanalazimisha hadi ulazimishe, no. Sisi sasa tukisema tuanze sasa kulazimisha kazi zetu, tuanze sasa kulazimisha au tutafute tu sasa tufanye kazi sasa njia nyingine ambayo wenzetu wanapitaga. Tutafanya yani sasa sijui kama tunaweza tukashikwa, lakini sisi tunapenda tupite njia ya halali.
Ya lali. Hapo hapo labda kwenye kulazimisha, kuna swali fulani inanijia akilini fasta fasta, labda kama nafikiria tu, sijui kama ndio kweli.
Hivi kulazimisha labda kufanya kazi ndo zile namna labda unakutaka msanii anafanya challenge sana hivi, au maana kwa upande wao wanafanyaga challenge sana, nyinyi sio sana.
Challenge ni kujituma, kulazimisha ni kama vile kuwa pengine kwenye mziki unakuwa kama Baba Levo vile. Kama chawa wa mziki. Unakuta una promote mpaka na kera. Unasema eti hey, hivi na yani unajipromote mpaka unaonekana tena wewe ni Baba Levo wako. Yani unajikuta mimi ndio Baba Levo wangu tena.
Ina maana kwa upande wa Nyagoman Bob ndo anaweza kawa kama Baba Levo wa Nyago,
Amna waga mtu ambaye ana promote Bobo ni Nyago Man. Ayo.
au Nyagoman ndo kama Baba Levo wa Bob.
Hamna. Mimi nakwambia Nyago ndo waga ana promote wasanii wake wote pale.
Sawa bana, nikushukuru sana kwa muda wako.
Ndio sasa.
Waambie basi mashabiki kitu chochote.
Mashabiki tu nawapenda na wao wavumilivu kwa sababu kazi siku hizi sisi hatufanyi kazi kivile, ila tunaposti kidogo kidogo kwa sababu kuna mambo ambayo yako kwenye vichwa yetu bado tunapanga mambo sawa. Tunajua tena mambo ya muziki yako yana mambo mengi sana. Kwa hiyo tukikaa vizuri tu tutakuja kudondosha ngoma ambayo sijui kama itapingika hapa kwa kambini.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.